Kwa dondoo ndogo utafiti nilioufanya. Niwaambie siwaambie? Niwaambie siwaambie? Nasemaje huko? Niwaambie siwaambie? Ndugu zangu, Mheshimiwa Profesa Juma Omari Kipanga nyume na ubunge amefanya, na mimi nikiwa shahidi. Tulikuwa na chuo tunakijenga pale njia ya kwenda Utete pale, ndugu zangu, kulikuwa na harambee na chuo kile kinajengwa muda mrefu, chuo cha Kiislamu. Lakini ndugu zangu, amechangia kwa pesa zake mwenyewe, si chini ya vifaa alivyopeleka na pesa zaidi ya 20 milioni, milioni 20 pale kaweka pesa zake mwenyewe. Hili nimelifanya na nimethibitisha ndugu zangu, amefanya Profesa Kipanga. Lakini ndugu zangu, sio hilo. Mheshimiwa Kipanga katika wakati ambao yeye ni mbunge, miaka yake mitano, zaidi ya miaka minne, 4 years, ameanzisha ligi kwa hamasa kwa ajili ya michezo, na ligi hizi ndugu zangu ametumia kosti isiyopungua kwa zile gharama alizopiga. Ameanzisha za kwanza, sijui ameweka sijui pikipiki, basikeli, sijui gari, lakini zaidi ya milioni 30 ametumia pesa zake mwenyewe. Makofi mengi kwa Profesa Kipanga. Ameyafanya haya kinyume na hela za serikali. Lakini ndugu zangu, huyu Profesa Kipanga pia ndugu zangu amefanya ndani ya Qur'an akitoa zawadi katika mashindano hayo, katika kuandaa program na kila kitu, zaidi ya milioni 10 au 15 ametumia kwa hela zake mwenyewe. Makofi mengi kwa Mheshimiwa Profesa Kipanga. Haya amefanya ndugu zangu. Lakini isitoshe ndugu zangu, Mheshimiwa Kipanga kama tunavyoona haya tunayaona leo, na mimi nawahakikishia yatafanyika mengi. Sisi mashahidi hapa, kuna mabalozi hapa, ukigeuka nyuma unaona balozi, balozi fulana mnazoziona hizi ndugu zangu, lakini chama wamepitia kupitia chama. Lakini ndugu zangu, niwahakikishie kazi kubwa kaifanya Kipanga kwa jumuiya, kwa mabalozi, wenye vitu wa matawi zaidi. Ndugu zangu, nguo hizi ambazo ameziandaa zaidi ya milioni 50 ametumia pesa yake mfukoni. Leo sisi tumependeza, tupendeza. Na ndugu zangu, naamini kabisa tukishirikiana na Mheshimiwa Profesa Kipanga miaka mitano hii, wanachama wote wa CCM watapendeza kabla ya 2027 watapendeza. Katumia pesa yake. Mimi ndugu zangu, niwape kisa, nilitaka kutengeza fulana na mimi nikaenda kule Kariakoo nikauliza, bwana, fulana moja nataka na mimi angalau niweke hapa, labda Mheshimiwa Profesa Kipanga hapa, mimi Mama Samia, naambiwa moja 35,000. Elfu ngapi? Sasa fikiria nikiweka 100 milioni ngapi? Hali yangu ikoje? Lakini mheshimiwa ndugu zangu Profesa Kipanga katengeza zaidi ya 3,000, ametumia kwa pesa yake ya mfukoni. Tumpige makofi ndugu zangu. Sio hivyo ndugu zangu, tunafahamu Mheshimiwa Kipanga kinyume na serikali alikuwa anatupa rambirambi katika misiba. Misiba mingapi ilitokea Mafia? Kila msiba akiugusa zaidi ndugu zangu ya milioni 20. Mheshimiwa Kipanga katika misiba mbalimbali ameigusa kinyume na hela za serikali. Mpigeni makofi ndugu zangu. Lakini mwisho ndugu zangu, niwaambie kabisa hadhara hii, Mheshimiwa Kipanga kuna mambo ameyafanya, na mimi ndugu zangu niwatoe hofu wananchi wa Mihurani, mimi niko karibu na niko bega kwa bega na Mheshimiwa Profesa Juma Omari Kipanga. Kwa nini nasema haya? Kabla ya Kipanga mimi kuingia katika hili swala, ndugu zangu, nilikuwa naye karibu Mheshimiwa Kipanga wakati ambao Mheshimiwa Rais Magufuli amefariki. Mimi nadhani shughuli yangu ingine mnanijua, Mheshimiwa Mwenyekiti, mwanadamu unajua ana mambo haya anatakiwa mangapi? Mawili. Mwanadamu ana ndani, mwanadamu ana nje. Mwanadamu ndani Mwenyezi Mungu kamwekea roho, na mimi kazi yangu kubwa ya kwanza mnaijua, nafanya dawa, nadhani mnanijua. Lakini pili, mwanadamu ana nje, ana mwili. Mwili unahitaji ili kupata hiyo dawa na ibada, lazima mwili uwe sawa. Ndio haya mnaona maafya yanafanyika, mabarabara, ili mwili uwe sawa. Mheshimiwa Kipanga, huyu ndugu zangu Profesa Kipanga, wakati Mheshimiwa Magufuli amekufa, kuna kundi ilitoka katika mji wa Mtume Sallam, kundi kutoka Madina Munawwara lilifika hapa Mafia. Kundi ile ilipofika, kilikuwa msikiti mkubwa wa Kilindoni. Kundi ile aliongoza shekhe wangu, maalimu wangu na shekhe vile vile Kipanga anaitwa Mufti au Maulana Abubakar, anatupigia simu, mimi niko pale, namwambia bwana shekhe wangu mheshimiwa ameondoka, Mama Samia tena baraza, akasema nifanyie dua. Wakati ule pale.